Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na tupo katika sala ya safar, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu masafat as-safar, masafa ya safari, yani ya kupunguza sala. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu ya Kiislamu bila shaka imetufahamisha mengi katika swala hili, na kaul yenye kutegemewa kwetu sisi katika madhhab kwamba masafa ya safar ni farsakhani, ni farsakhani. Na neno hili la farsakhani, ndugu zangu Waislamu, ni makisio ya kisasa, kwa maana kwamba yanakadiriwa kiwango cha kilomita 12 takriban, nayo ni masafa yatokayo katika mji wa Madina mpaka katika mji wa Dhulhulaifa kwa ukaribu zaidi. Kwa hivyo hiyo wanaita alfarsakhani, ni makisio ya kisasa ambayo yanakadiriwa kama kilomita 12, ambayo ni masafa aliyotoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina Munawwara alipoelekea katika mji wa Dhi Hulaifa. Ndugu zangu Waislamu, kuthibiti huko ni kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Dhi Hulaifa, salla dhuhra, alisali adhuhuri Madina, alipokuwa Madina arba, anasali raka nne, wasalla al-asra bi Dhi Hulaifa. Lakini alipofika katika safari yake katika mji ambao tuliosema upo kama kilomita 12, pale akasali sala ya safari, kwa maana kwamba akasali raka mbili sala ya alasiri. Alipotoka Madina alisali ya dhuhuri raka nne kwa sababu ndio mji wake. Alipokaribia katika mji huo wa Dhulhulaifa na kufika pale, akasali salatu al-asr raka mbili. Walam yathbut lahu, na hakuna uthibitisho kwake yeye au kutoka kwake, annahu, kwamba yeye qassara dunahu, alipunguza chini yake, yani kuna kiwango au cha makisio cha chini ya kilomita 12. Hivyo ndivyo wenye ilmu wanavyotufahamisha. Lakini kuna tambihi moja mpaka mbili. Tambihi ya kwanza ni kwamba hisabu au makisio atakayoyaanza na kuyapima mwanzo ya farsakhaini ni pale atakapomalizika au atakapoondoka katika miji yake, majumba yaliyokutana katika mji wake, ila ikiwa majumba hayo yamekamatana na yameorodheshana, yani yako mengi hayakatiki njiani, basi hapo ataanza makisio anapotoka nyumbani. Lakini wenye ilmu wanasema kwamba makisio kaida yake unaanza kupima makisio unapohama majumba yaliyopo katika mji wako, pale ndio unapoanza, sio unapotoka nyumbani. Unapomaliza majumba katika mji uliokuwa unaishi. Lakini majumba haya yakawa yanakamatana, ni mengi njiani, tangu unakwenda wewe tangu kutoka nyumbani, majumba makubwa yamekamatana, madogo yamekamatana. Huwezi kuacha mji hivi hivi bila majumba kuwepo. Basi katika hali kama hii utaanza makisio tangu toka nyumbani. Hiyo ndio hali ya kwanza.
Tambihi ya kwanza. Tambihi ya pili, ikiwa umenuia au ikiwa amenuia msafiri kwamba atasali safar na akavuka makadirio ya farsakhain, kilomita 12, basi atapaswa kwake yeye kupunguza sala anapo tu farikiana na majina na majumba ya mji wake kama tulivyosema, lakini kwa sharti asije akanuia almabit, kwamba anakaa analala pale chini ya kilomita hizo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi ni kwamba makadirio ni mtu anakadiria pale anapoachana na majumba yake katika mji wake ndio anaanza, lakini majumba hayo ikiwa yamekamatana, yameorodheshana na yako mengi, basi ataanza tangu nyumbani. Hayo ndio makisio ya farsakhaini. Wallahu a'lam wa ahkam.